Nilipata changamoto moja kubwa, sipendi kuiongelea, lakini iliniumiza kimaisha. Mimi nilifukuzwa kwenye nyumba nikiwa kwenye msiba wa mwanangu, lakini nilimwambia Mungu asante, nikawaza mwanangu angekuwepo ili tatizo lingeisha.
Kabisa.
Mpaka home.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, nini hapa?
Inua sasa.
Mpenzi mama, ozipola, unaona? Afu na hizo sasa, acha hiyo, kulikuwa kuna ile bumping. Ti, ti, au niinuke nikufanyie
Hebu twende bumping. Bumping ni hivi. T T P bumping hiyo.
hivyo bumping hiyo.
Kipindi hicho Mama Kanumba upo na nani?
Ai. Narudia tena, unapofanya jambo jema, shetani anakuwa karibu na wewe, na shetani mara nyingi anajiinua ili kuharibu. Sasa wajiepushe na shetani, wamtangulize Mungu kila saa, kila wakati na kila siku.
Hivi vijana wa zamani mlikuwa mnachepuka?
Ile tangu enzi za kina mababu walikuwa wanachepuka.
Ulichepuka?
Takupiga kofi.
Mama Kanumba.
Kuchepuka ni kawaida, ujana na sisi tumeupitia. Kwanza ninachomisi Temeke Tandika, utumbo, vichwa, miguu ya kuku.
Kabisa.
Naimisi sana. Huku si kama unavyoona kila mtu yuko kwenye mageti yake.
Mpaka home.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania, niko na Angel Jicho. Leo tumetembelea Kimara Temboni, au sio bana?
Au ndio?
Huku tumekuja kumcheki mama yake marehemu Kanumba, mama mzazi wa marehemu Kanumba, ndipo anapoishi. Huu ndio mtaa wake na inasemekana hii mbele ndio nyumba yake. Twende pamoja mtazamaji wa kipindi cha Mpaka Home tuweze kuzungumza mawili matatu na kuyajua mengi kutoka kwa Mama Kanumba.
Mama Steven Charles Kanumba.
Ni movie gani ya Kanumba ambayo ushawahi kuiona?
Okay.
Tudanganye hapa.
Movie ambazo nilizokuwa nazifuatilia ni movies alizokuwa anaigiza na kina Jennifer na Patrick Kanumba.
Uncle JJ.
Uncle JJ, Jennifer Manati.
Hatari.
Hatari noma.
Tunaongea sana tutacholeka hapa. Mama zingine mama anatusikiliza huko ndani.
Ngoja tugonge mlango.
Hebu gonga hapo tuone. Hodi.
Mama, jamani ndo tumefika.
Hey, bi mkubwa.
Oh, bi mkubwa.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Wow.
Wow.
Karibuni.
Bwana Mama Charles.
Karibuni jamani, marhaba.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Heshima yako.
Iko pale pale, haishuki ile. Iko kwenye chati siku zote. Kwa hiyo nakwambia nina Yesu anayeishi ndani yangu, kuzeeka no.
Nyimbo imeisha.
Nimeuona mkono wake Bwana.
Mkono wake Bwana.
Wake up.
Matendo yake, matendo
Nimeuona.
Mkono wake Bwana.
yake, matendo yake Bwana ni makuu.
Yeah. Baba, tumefika nyumbani kwa Mama Kanumba. Hii ni Mpaka Home. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko na Angel, tuko na Mama Kanumba. Tukaribishe na mama tuingie ndani.
Karibuni, karibuni.
Mpaka home.
Bwana Kanumba ukimwangalia kwenye picha ni kama bado yuko hai. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake. Huyu hapa mwamba amenyoosha kiwanda cha Bongo Movie. Mimi ni shabiki wake wa muda wote. Mama, hongera.
Karibu sana.
Yaani karibu sana.
Ila bahati mbaya sina, sisi mgeni akifika kitu cha kwanza akamwani kahawa zile una senene unampa mgeni.
Huo ndio utaratibu wa Kihaya.
Utaratibu haswa ni akamwani, zile kahawa zile zinachemshwa zinakaushwa, akamwani kwa mgeni.
Bwana, huo ndio utaratibu wa Kihaya kama unavyosikia Mama Kanumba anasema kwamba mgeni anapofika basi kuna ukaribisho ambao unaupata na mazuri kutoka kwao Wahaya. Huo ndio ukarimu wao. Mama Kanumba, watu wanatamani kufahamu, wanatamani kukufahamu historia ya Mama Kanumba kwa kifupi tu.
Yaani mimi historia yangu ni Muhaya kwa pande zote mbili, baba Muhaya, mama Muhaya. Na nimezaliwa hospitali moja ya Kagondo. By then baba alikuwa anafanya kazi, alikuwa daktari Mwanza, wakati ule alikuwa Sekotule, nafikiri kabla ya Bugando. Basi kwa hiyo nikazaliwa, nikaenda Mwanza, nimekulia Mwanza. Baadaye wakahamia Tabora. Tabora ndo nilikuwa na akima shule ya msingi, nimesoma Tabora, sekondari Tabora, mpaka naenda kuripoti kazini Shinyanga NBC, nimetokea Tabora.
Na Kwa mimi na mashabiki wa Mama Kanumba, kwa sababu sasa hii ni msanii mkubwa sana. Naona wanasema maji hufuata mkondo, Kanumba alifuata kwa mama, akawa msanii, lakini mama kaamua kukamata sasa na kuendeleza jina la mwanae, na bado mama unaufanya unaupiga mwingi kwenye jeraha, tunakuona. Watu wanatamani kujua elimu yako kwanza.
Mimi elimu yangu ni kidato cha 4. Nimemaliza Tabora Kazima Sekondari, nikajoin benki, nikaenda kozi za benki, nikamaliza, nikakaa miaka 20 NBC nimeitumikia.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo wa KKT.
Kinachotushangaza wengi kwamba Mama Kanumba alikuwa kwenye ndoa, ndoa imevunjika, imekuwaje? Na Wakristo tunaambiwa kwamba ndoa zao huwa hazivunjiki. Hii imekaaje Mama Kanumba?
Ndoa inavunjika bwana, asikuongopee mtu.
Wakristo.
Hutapata talaka, lakini hauko naye mwanamke, na bahati mbaya kashatangulia na mbele za haki. Kwa hiyo automatically Mungu kashaivunja sasa.
Chanzo kipindi kile ambapo mwenza wako alikuwa kwenye uhai wake na chanzo cha wewe na yeye kutengana, kama ambavyo umesema ndoa inavunjika, yani wewe mwenyewe ulikuwa ushaivunja, haswa ilikuwa ni nini
Wanye waandishi wa habari bwana, mna chokochoko. Nilishindwa, mwenzangu pamoja na Kristo akaamua kuoa mke wa pili. Kwa hiyo mimi nikasalenda.
tena? Kwa hiyo akaongeza chuma cha pili.
Mimi nikasalenda, nikashusha silaha.
Alioa mke wa pili kanisani au wewe ulisikia maneno tu kwamba kaongeza mke
Alizaa naye. Nikapata taarifa na yeye akaniambia kwamba amezaa naye, nikasema basi ndoa imefika mwisho.
ambaye ndio baba Kanumba huyo?
Hapana. Kanumba nimekuja kumzaa baada ya kuwa nimetoka kwenye ndoa. Ndio nikaja kuzaa, kukutana naye, ndio nikamzaa Kanumba. Baba Kanumba sio mume wangu wa ndoa. Mimi Kanumba ni mwanangu wa mwisho, nilibahatika kupata watoto wawili katika ndoa. Kanumba nimekuja kumzaa baadaye. Na wengi huwa wanafahamu kwamba Kanumba ndo mtoto wa kwanza. Hapana. Nina watoto wakubwa, dada zake na Kanumba. Kanumba ni wa mwisho.
Picha za Kanumba ndizo ambazo zimetawala. Sijaona picha ya mtoto mwingine. Ni kwa sababu gani haswa?
Sijui, labda kwa vile ndiye alikuwa wa kiume peke yake. Lakini zingine zipo hapa, amepiga na Mheshimiwa Rais mstaafu, Mheshimiwa Kikwete, hapa kapiga na Ramseno.
Picha zilizotapakaa hapa ndani ni za mwanao marehemu Kanumba peke yake, na wakati umetuambia una watoto wengine. Ni kwa nini Kanumba katapakaa hapa peke yake na si watoto wengine?
Watoto wengine wapo na nawapenda sawa, lakini sasa hivi si mna hizi picha hizi za mikononi za kwenye simu.
Na kwenye simu
Kwa hiyo ukishapiga kwenye simu, afu unasahau kama iko siku na yeye anaweza akaondoka au wewe ukaondoka. Kwa hiyo sasa ndio hicho tu, picha za simu zinatudanganya.
hawajawahi kuja watoto hapo wakasema bana mama unapendelea bana
Wewe ndio yalete. Wao hawajasema, ila wewe sasa ndio ulete umbea huo.
Mama Kanumba bana.
Yaleta.
Ila mama naye amepoa.
Sana.
Mbona mama kama kapoa?
Amepoa, amependeza.
Hili gauni ni shilingi ngapi na ulinunua wapi?
Jamani. Kweli hawa waandishi wa habari hawa. Hii gauni si kali yako ile.
Ah, hii yako sijaona.
Kali yako hii.
Bye.
Hebu simama kidogo eh?
Jamani, unihurumii na huu jana.
Kwani una miaka mingapi?
Mimi na miaka zaidi ya 60.
Hebu simama kidogo mama.
Oh, oh.
Chuma hiki hapa Mama Kanumba.
Huyo. Ni unaniona?
Uzeeki kabisa.
Na zaidi ya 60.
Uzeeki mamangu.
Amepoa.
Maanake kuna watoto na miaka 20 ukiwaangalia saizi washakunjika kunjika sura zao, wanashindwa kujitunza. Wewe uko hapa muda mrefu. Nini siri ya wewe kuonekana hivi muda wote?
Siri ya mimi kuonekana hivi, kwanza moyo wako ukiukabidhi kwa Mungu, una relax, unasamehe yote yaliyopita, unaanza upya na unamwachia Mungu. Uzeeki kwa Mungu hakuna mzee,
Kwani ni kitu gani ambacho umesamehe na umeona yacha yapite tu? Ni kitu gani?
ni mengi mno. Nimesamehe kwa mfano kama kifo cha mwanangu Steven Charles Kanumba, nimesamehe. Hicho ndo kikubwa.
Ukisema kifo cha mwanao na umesamehe, si ni mipango ya Mwenyezi Mungu?
Unajua mingine mipango ya binadamu. Mtu akiumwa Utamwangalia, utampa panado, utampa sidawa, lakini kile kifo cha kuuawa ni mapenzi ya binadamu. Na mimi ndani ya moyo wangu nilisamehe na nimesamehe. Usiendelee kuniuliza.
Tumeona kwa muda mrefu kwamba mpaka sasa hivi watu wengi wanamzungumza Kanumba anaishi kwenye mioyo yao kwenye tasnia ya Bongo Movie. Unadhani ni kwa nini haswa?
Mimi siku zote nawaambia iandae roho yako, itayarishe kesho yako, ili ukiondoka duniani uache alama. Sio wengine anakufa, afadhali wacha afe bwana. Da. Tena mnasema sawa na mimi nitakufa, lakini afadhali yeye katangulia. Lakini ukitenda mema ukaacha alama, utaishi milele. Mwili wako ndio utakao umezikwa, lakini roho yako itakuwepo kwa ajili ya yale matendo mema uliyotenda wakati wa uhai wako.
Wapo watu marehemu Kanumba amewafanya kuwa mastaa wakubwa sana. Mmoja wapo kwenye tasnia ya movie akiwa ametokea kwenye Miss Tanzania 2006, Wema Isaac Sepetu, kuja kwenye movie ni Kanumba. Ukaribu wako na WEMA SEPETU ukoje?
Mimi kila siku nawaambia yule mtoto Wema namuombea kwa Mungu. Hajawahi nitukana, hajawahi ni kashifu, hajawahi nisema vibaya, na sitarajii kama hilo litakuja kutokea. Sasa ukaribu wangu sio kusema nikimpigia simu anapokea, mama shikamoo, ujambo. Yaani sijui nimsemeje yule mtoto. Namuombea kwa Mungu, Mungu ampe maisha marefu, aweze kupata familia ya mtoto. Basi hajawahi ni kashifu na hajawahi nichoka kabisa.
Kabisa. Mahusiano yake yeye na Chibaba, anaitwa WHOZU na yeye anaitwa Chimama sasa hivi. Unavyoyaona kama mama, ni kwa sababu ni mtu wako wa karibu, na kama umesema hajawahi kukashifu na unampenda kwa vyovyote vile, maneno aliyozungumza anazungumza pia. Unatamani umshauri nini kwenye mahusiano yake haya ambayo anayo
Kwanza cha kwanza mimi nilimuona kwenye TV ya Zamaradi akasema ameacha pombe, ameacha kila kitu. Alieleza vizuri akasema na sijutii, ila namshukuru Mungu hapa nilipofikia nimeacha pombe.
WEMA SEPETU?
WEMA SEPETU. Sasa kwenye mahusiano mapya naomba Mungu asimame kati, wamtangulize Mungu. Mimi hiyo kapu yao naifurahia, naiunga mkono, lakini wamtangulize Mungu. Unajua kitu chochote unavyofanya kitu chochote, shetani anakuwa karibu na wewe, na mara nyingi shetani wanapenda kujiinua pale penye mazuri.
Umesema wewe hiyo ka? Umesema hiyo ka?
Toka hapo. Sirudi tena.
Hiyo kapo yao eh?
Hiyo kapu yao.
Hii ni Kihaya hii. Mama Kanumba, hii ni Kihaya kapo.
Mimi kwa kweli nawaombea kwa Mungu, wote ni vijana, ila kama narudia, wamtangulize Mungu. Narudia tena, unapofanya jambo jema, shetani anakuwa karibu na wewe, na shetani mara nyingi anajiinua ili kuharibu. Sasa wajiepushe na shetani, wamtangulize Mungu kila saa, kila wakati na kila siku. Wamtegemee Mungu tu.
Baada ya kifo cha mwanae, najua kila mtu analifahamu hilo. Kuna kitu gani anachopitia changamoto, maana ni mtu ambaye amesaidia watu wengi na mama yupo sasa hivi. Tunataka tufahamu yani ni kitu gani ambacho huwa kuna wasanii wakubwa wengi amewasaidia sana. Wanakupa msaada gani kwa sasa hivi kipindi ambacho mtoto wako hayupo?
Kiukweli kuna wengine wananiita kwenye kazi, nafanya kazi, wananilipa, nashukuru. Na of course mtu hawezi kutoa hela yake hivi hivi akakusaidia. Yaani mimi mtu mmoja nayemshangaa ni Lamata. Lamata hajawahi nipa kazi. Lakini Lamata mwanangu nikisema Lamata, hata bila kusema mama weekend hiyo analishia hela, anafanya nini. Lakini hao wengine nawashukuru, wananiita kwenye kazi zao, nafanya. Wananilipa vizuri. Nawashukuru sana.
Lamata ni mtu wa aina gani unavyoona wewe, na hujawahi kufanya naye kazi, lakini ukimpigia simu ana appreciate na sometime yeye ndio anakucheki wewe?
Nashindwa kumuelewa, lakini unajua Mungu ni wa ajabu. Mlango huu ukifungwa, mlango huu unafunguliwa. Kwa hiyo Lamata namuona kati ya watu Mungu alowainua. Mungu kamuinua kwa ajili yangu. Inawezekana na wengine, mimi najisemea upande wangu. Hata nilivyoenda kwenye usaili wake, Aliinama, alivyoniona akatingisha kichwa akalia. Akasema, mama, nilikwambia usije. Nikamwambia hapana. Kwani usaidi hata mastaa wa Ulaya wanaenda kwenye my interview. Itakuwa mimi, wala usijali. Jihisi uko free. Nimeondoka baada ya siku mbili, mama ulifika salama, yeye akanirudishia 200,000.
We
Yaani namshangaa sana. Ila namuombea, naona anagombea sijui nini nini. Nimemwambia mikura yangu tayari umeipata.
Lamata, maua yako umepewa mapema kabisa.
Ulipo Lamata, maua yako bado upo hai.
Maua yako umepewa kabisa. Au vipi bwana? Hii ni Mpaka Home, nipo na Angel lakini pia tuko na Mama Kanumba nyumbani kwake kabisa. Ni nani huwa anakusaidia kufanya usafi hapa?
Nakaa na mjukuu wangu, ila bahati mbaya leo nimemkuta hayupo, nimemtuma Tandika. Wajukuu zangu wengine wako shule, wakitoka wakikaa siku mbili wanaenda kwa baba zao na mama zao. Kwa hiyo mundani niko mimi na mjukuu wangu mmoja tu basi ndiye ananisaidia kazi.
Kila binadamu ana identity yake. Nimeona identity yako. Mimi nikiona nywele tunajua huyu Mama Kanumba. Kwa nini umeamua kuweka nywele kama kuna bleach fulani? Hii ni bleach au ni kitu gani ambacho kinakung'arisha hivi mama?
Hii nimeweka bleach. Basi tu imetokea tu. Unajua mimi nywele zangu zote zina mvi. Zilikuwa nzuri wakati wa ujana na nywele ziko singa. Babangu alikuwa na nywele utafikiri Msomali. Kwa hiyo sura, nywele mimi nimefuata kwa baba. Sasa zote zimeshakuwa mvi. Kwa hiyo napaka bleach ina
Mama Kanumba bana hataki kabisa uzee, ndio maana anaweka bleach. Watoto wa mjini bana.
hapana uzee nautaka sana. Si unaona ndio maana sifichi miaka yangu. Nimeshapata wajukuu. Mjukuu wangu wa kwanza akamaliza form 6 na wengine wengi. Kwa hiyo uzee naupenda, namshukuru Mungu kuona naona uzao wangu.
Siku ambayo ukikutana kama na Ray, ni hisia gani ambazo zinakujia wewe Mama Kanumba?
Da, maskini ya Mungu Ray, sio mimi tu, hata yeye. Mimi nilivyoitwa kwenda kucheza jeraha, nikafika pale ofisini, yani kile kitendo cha kuonana mimi na Ray alikuwa amekaa, kila mtu aliinama, mimi nikalia, yeye akalia, Chuchu Hans akainuka ndo akaingilia kati. Jamani basi. Chuchu Hans akaweka dua, Chuchu Hans ni Muislamu, akaweka dua, ndo tukarudi kwenye hali ya kawaida, tukaanza kuongea. Na hata hivi tunavyoshuti, wakati mwingine anajisahau, anakaa hivi ananiangalia, namwambia Ray, tutaharibu maskini mwanangu. Yaani unamuona kabisa kwamba ile picha ya kwangu inaondoka, inakuja picha ya ndugu yake Kanumba.
Unakumbuka nini Mama Kanumba enzi za uhai wa mtoto wako Kanumba na ukaribu wake na Ray Kigosi?
Wale watu ulikuwa urafiki umeisha, wameingia undugu. Na bahati nzuri mama yake Ray wote tulikuwa mabenka, benka wastaafu. Na mama Ray kwao ni Shinyanga, mimi nilikuwa Shinyanga. Kwa hiyo watoto wetu walivyokuja kupatana ikawa kama yani wameurudisha ukoo.
Mara nyingi hapa Dar es Salaam ulikuwa unakaa Tandika. Nini kilikutoa Tandika ukaja kukaa huku? Na je, maisha hayo unayakumbuka? Na kama unakumbuka, nini ambacho unamisi kule Temeke Tandika?
Kwanza ninachomisi Temeke Tandika, utumbo, vichwa, miguu ya kuku.
Kabisa.
Naimisi sana. Huku si kama unavyoona kila mtu yuko kwenye mageti yake. Lakini Tandika bwana, mara vijola, vigodoro, nini, ukitoka nje zile sambusa za mia zile za viazi umekumbana nazo, huku hamna. Hicho nakimisi. Yaani namisi sana sana.
Utumbo
Miguu ya kuku na vichwa vya kuku.
huku utapata wapi Mama Kanumba Kimara huku?
Hamna. Sambusa za mia hamna.
Mishikaki ya vijiti. Naona mate yanajaa mdomoni Mama Kanumba, nayaona kabisa.
Yaani namisi sana vitu kama hivyo.
Wepesi wa maisha ya kuishi Temeke, Tandika kule na huku Kimara unapokaa ukoje?
Tandika kuna wepesi wa maisha. Kuna vitunguu fungu 300, 200 na nyanya hivyo hivyo. Huku kwanza ukisahau kununua huko, basi upike hivyo hivyo. Genge wewe umekutana nalo wapi? Kule juu. Kwa hiyo kila kitu ununue uje nacho weka kwenye friji. Sasa mimi kwangu ni maisha ambayo nilikuwa sijayazoea. Mimi nilizoea kule kwetu Swahilini Tandika. Lakini huku ndugu yangu na umuombe nani chumvi?
Tandika ilikuwa
Tandika amani, amani. Yaani Tandika ile ni maisha ya Mwafrika.
Ukitoka nje pale, huyu kapanga sambusa, huyu miguu nini, maji ya ugali umetenga jikoni, mboga iko hapo nje.
Ni changamoto gani ambayo umewahi kupitia mpaka ukakosa cha kufanya, ukakosa msaada, ukatamani hata siku, yani mwanangu angekuwepo, najua hili swala lingesovika haraka?
Ni mapito mengi sana kama ninavyowaambia. Kuna wakati sawa umekaa ndani nini unakosa hata shilingi. Kama nilivyojibu. Kiberiti labda bahati mbaya kimeisha, hela una, ukianza upande mpaka uko juu sijui uende wapi. Na nasema mwanangu angekuwepo hivi vyote angekuwa amenunulia jumla. Changamoto ni nyingi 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 sana. Kwa mfano tulipata changamoto moja kubwa, sipendi kuiongelea lakini iliniumiza kimaisha. Mimi
Usiongelee sana, iongelee kidogo tu Mama Kanumba.
Yeah.
ile ya kutoka Tandika, mimi nilifukuzwa kwenye nyumba nikiwa kwenye msiba wa mwanangu.
Kabisa.
Lakini nilimwambia Mungu asante, nikawaza mwanangu angekuwepo ili tatizo lingeisha. Na siwezi, mimi nina nyumba Shinyanga, siwezi kuibeba nyumba yangu ya Shinyanga nikaileta hapa.
Tuambie ni nani aliyekufukuza kwenye nyumba, na wakati huo Mama Kanumba ndio una msiba bado wa moto kabisa wa mwanao marehemu Kanumba.
Ni watoto wa marehemu ndugu zangu nilikuwa nawalea.
Na ilikuwaje?
Ilikuwaje? Si ndio hivyo? Waliniambia shangazi, chanzo hamna, tupe nyumba yetu.
Chanzo unasema eti Mama Kanumba ile nyumba anataka kuiuza aimiliki mwenyewe, awadhulumu hawa ambao ni shangazi zake, watoto wa kaka yake.
Lakini nafikiri wanajua mimi nimekaa na hati tangu mwaka 1991 mpaka 2012, sikuwahi kubadilisha hata 1000.
Na hicho ndicho ambacho kiliwachanganya watoto. Mbona shangazi anang'ang'ania hati?
Wewe usinichokonoe bwana.
Si alisema Mama Kanumba pesa nakaa Tandika.
Sasa nani alinilazimisha niwepo hati? Wamekufa baba, hata baba yao hawamjui. Kama kubadilisha singebadilisha mapema. Hata baba yao hawamjui, hata ukiwaambia leta picha ya baba yenu hawana. Ningewadhulumu mapema. Ila mimi nilifuata msingi ile baba alivyosema kwamba nyumba isiuzwe. Hapa ndo kwao, lakini nikawapa salama, wakauza. Kaambia nashukuru Mungu, endeleeni.
Mama Kanumba ndo kama Tandika ukaja Kimara. Sasa baada ya kuuza nyumba, wale watoto wako wao wako wapi?
Sijui na wala sitaki nijue.
Mawasiliano nayo mkakata? Hutaki kuzungumza nao?
Sasa kama wao hawataki kuzungumza na mimi, mimi nitawapanua midomo yao.
Sababu ni hii nyumba.
Bwana we, hayo yaache ya kifamilia, lakini wako salama.
Enzi zile we kijana ulikuwa unaitwaje? Piskali
Mimi nilikuwa naitwa jina langu Flora.
Flora wa moto hivi.
Flora. Nilikuwa nachana afro. Nilikuwa natafuta ile pale picha ile. Nimechana afro.
Jamani Flora. Ulitingisha.
Sio wigi hiyo. Ni afro hiyo.
Hii ni afro.
Sio wigi.
Noma.
Flora una feni la kuweka mezani ofisini.
Ofisini hapo nikiwa mhasibu.
Napiga kwa bosi.
Si hizo.
Simu ya kuzungusha ni. Bwana, huyu ni Mama Kanumba bana. Ukimtazama hapa kipindi kile, nyinyi ambao mnaweka mabambucha, hii ni nywele yake mwenyewe. Hebu waambie kitu Mama Kanumba.
Hiyo ni nywele yangu kabisa mi mwenyewe, sio wigi hilo. Haina dawa wala nini.
Haijawekwa bleach.
Haijawekwa bleach.
Sio kama hii.
Mpaka home.
Hivi Mama Kanumba, hivi kama sasa hivi hapa unakutana na Baba Levo, ndio kawa mgeni wako hapa nyumbani, ukaribisho unakuwaje? Hebu mkaribishe kwa kiaye Baba Levo.
Baba Levo si muha huyo.
Mtani wako utamkaribishaje?
Mtani wangu. Nitamwambia Nyegera. Nyegera waitu Nyegera.
Nyegera waitu. Yaani maana yake
Karibu karibu, naye ataniambia brocha kiha.
ni kitu gani ambacho kinakufurahishaga sana ukiwa hapa nyumbani kwako?
Kinachonifurahisha wajukuu zangu wakiwepo. Ndio na furaha sana, huyu anazungumza huku, huyu anazungumza huku, huyu. Yaani nafurahi kwa kweli. Nikiwa na wajukuu wamenizunguka nafurahi. Lakini kwa hivyo hawapo, najifeel bored.
Ni movie za aina gani huwa unapenda kuziangalia ukiwa hapa sebuleni kwako?
Mimi napenda kuongelea movie za Kinigeria na najifunza. Nakuwa kama niko chuo, naangalia hisia nini, ndio hicho wanaangalia najifunza.
Na hapa hii ni picha ya marehemu Kanumba. Picha ambazo zimetarada na kupendezesha sebule kubwa ya Mama Kanumba.
Hapa ni Kimara Temboni na hii ni Mpaka Home, na hapa ni sehemu ya kuja kupiga msosi. Hapa unakuja unakaa zako unapiga msosi. Mama Kanumba, unapika leo tunakula hapa au inakuwaje?
Niliwatuma ndizi na nyanya chungu hamkuleta.
Tuje nazo sisi na wageni.
Mgeni njoo.
Leo kazi tunayo
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
leo hiyo. Hivi vijana wa zamani mlikuwa mnachepuka?
Ile tangu enzi za kina mababu walikuwa wanachepuka.
Wewe ulichepuka?
Takupiga kofi. Hiyo ni kawaida. Unachepuka lakini nafika wakati unafunga hilo zoezi.
Kwa hiyo ishai kutokea siku ulichepuka? Mama Kanumba,
Kuchepuka ni kawaida, ujana na sisi tumeupitia.
ulimweka wapi baba Kanumba?
Toka hapo.
Mama Kanumba anasali kanisa gani?
Mimi nasali Lutheran KKT. Niko hapo juu karibu tu.
Watu wengi wanasema sasa hivi dini imekuwa biashara, makanisa yamekuwa mengi. Labda nini maneno yako kama Mama Kanumba, kwa sababu ni mama yetu wa muda mrefu na ni mtu wa imani.
Kiukweli sasa hivi yani dini zimekuwa nyingi. Zamani sio tulikuwa tunajua mchungaji, pasta au yani lazima aende kusomea. Sasa hivi mtu anaibuka tu anafungua kanisa. Hata sana sana ataambia Mungu kanitokea usiku, kwa hiyo nimefungua kanisa. Yeyote anafungua kanisa. Na ndio maana unaona kuna imani zingine za kiajabu ajabu. Mimi nikiangalia kwenye mitandao mpaka nasema ye Baba Mungu, embu Mungu shuka. Nafikiri na nyie mnaona. Haya, kwa mfano mtu anakuambia fulani yupo, wewe tangu alokufa enzi hizo hakuna aliyefufuka. Nafikiri mlisikia wakati wanasema Kanumba tamfufua, Kanumba yupo. Wewe ndugu zako wangapi wamekufa? Ina maana ulikuwa uwapendi, unampenda Kanumba. Kwa hiyo hizi dini ni biashara, wanatafuta kiki kama sisi wasanii tunavyotafuta kiki.
Ushaikutana na Zumaridi?
Kweli nishakutana na Zumaridi, lakini hakuwahi kunipa hata senti 5. Na hata kama angenipa billions billions, nisingeweza kutoa ushahidi. Siwezi kumfurahisha binadamu nikamuuzi Mungu wangu.
Kwani alikuambia nini Zumaridi baada ya kukutana naye?
Si ndio hayo shuhudia eti Kanumba ametokea. Umemuona Kanumba? Kaambia sijawahi hata kumuota. Kwa hiyo siwezi kutoa ushuhuda wa uongo. Mungu ni mkamilifu, Mungu ni mtiifu. Siwezi kumtania Mungu wangu.
Ni nyimbo gani ambazo unapenda kuziimba, za dini au ni nyimbo za kawaida?
Zote nyimbo za dini za kawaida, za kawaida, lakini zile za zamani.
Kama hivi.
Kitambaa cheupe
Hebu tuimbie tuone, tusikie.
sina.
Hiyo hiyo sauti ya 10.
Si
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo
bwana wewe usijua.
Hiyo hiyo sauti ya 10 ndio tumeimisi sisi. 1, 2,
hiyo hiyo.
Sita maneno sasa nayakumbuka.
3. Twende.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe.
Inua sasa.
Mpenzi mama, oh zipola. Unaona? Afu na hizo sasa acha hiyo, kulikuwa kuna ile bumping. Ti, ti. Au niinuke nikufanyie?
Hebu twende bumping hiyo.
Wewe bumping unaijua?
Naisikia, nataka nijue.
Si wimbo unaimba? Ti.
Si hivi Mama Kanumba? Yaani bumping ni hivi. P T P bumping hiyo.
Hivyo. Bumping hiyo.
Kipindi hicho Mama Kanumba upo na nani?
Ah.
Kwenye bumping. Kwani bumping? Hebu simama kwanza mama. Mama Kanumba, bumping si hapa yani? Twende. Bump.
Tuanze hapa.
Tuanze bump. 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 Unanibumpia hapo, ngoja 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 ngoja. Hapo unanibampia. Sasa kipindi hicho unambampia nani?
Si uko kwenye mziki? Yeyote utakayecheza naye una bambu.
Ana bump.
Mkitoka pale mmemaliza mziki, kila mtu.
Mkitoka kubampu mmemaliza mziki. Tumeona maneno mengi. Watu, kuna documentary ya Kanumba inatengenezwa. Kuna ukweli wote kwamba kuna documentary tutegemee karibuni?
Ni kweli, tegemeeni documentary hivi karibuni. Yaani imebakiza kidogo tu na nani ikamilike.
Mpaka home.
Hii kiwanja kwanza ulinunua shilingi ngapi?
Mimi nilinunua nyumba nikaja kukarabati mwenyewe.
Ulinunua shilingi ngapi?
Wakati ule hela nyingi.
Shilingi ngapi? Mama Kanumba naye msiri wewe.
Hela nyingi.
Watu wanakutazama, wewe ni kioo cha jamii, wanatamani kujua, lakini wakishajua pia unaweza kuwapa na wao morali ya kuweza kufanya kama ambavyo umefanya wewe.
Unapopata hela Fanya kitu cha maana kama kumbukumbu yako. Maana ukikaa nayo mkononi utaila, baadaye unakuwa history, utakuwa Mr. Iwozi. Zamani nilikuwa hivi. Zamani hiyo hatutaki.
Vijana wengi wanapata pesa hususani wasanii, fahari yao ni kupanga kwenye apartment, ufahari, magari ya kifahari. Ulikuwa unawashauri nini kama mama ambaye mama umepambana, mama pia unamiliki nyumba yako tena ni nzuri tu na unaishi kwako, yani ulipi kodi?
Yaani mimi ninachowashauri, mambo mengine ni ya kifahari. Kuna kesho, kesho kutwa uwezo wa kutafuta hela ya kulipia milioni 2-3 kwa mwezi unakuwa huna, lakini ukiwa kwako hata ukipika mchicha, ukichemsha maji moto ukanywa,
Anakujua nani?
hakuna anayekujua. Lakini haya mambo
Upo kimya kama kwenye geti kama hili.
lakini ukianza kufanya eti mimi napanga nyumba ya kifahari sijui milioni ngapi,
Unapiga na picha. Nyumba yako ni kubwa sana. Umejitahidi mwanamke.
Namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Chuchu Hans, unafanya naye kazi na tumeona kwenye Jeraha jinsi ambavyo unapambana mama, ukubwa wa kazi yenyewe. Ni magumu gani ambayo unapitia kwenye hiyo tamthilia ambayo unaigiza ya Jeraha?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa vile mimi ninavyowaambia hii kazi ya sanaa nimeianza nikiwa sekondari. Hainipi shida. Tena macho naambia haya haoni nisomee, ukishanisomea tu mara moja washa kamera.
Vitu vimekaa.
Na nashukuru Chuchu Hans wananipa heshima yangu kubwa. Wananiona mama Kanumba bwana miguu nini nini nini. Yaani wananiheshimu. Naenda nao vizuri sana. Na Jeraha inafanya vizuri sana, ina mafunzo wewe unaifuatilia.
Anaifuatilia. Mama Kanumba anaupiga mwingi mpaka tenki la maji kubwa kiasi hiki.
Wakati ule tunahamia huku maji yalikuwa ya shida. Kwa hiyo ilibidi ninunue tenki.
La lita 5,000 hili.
Na maji yakikatika mimi niko vizuri.
Yapo au bosheni?
Kafungue pale bombani.
Yapo bosheni.
Yapo kaangalia.
Mimi katika vitu ambavyo sipendagi kufeki, kudanganya, au yapo hapa Mama Kanumba.
Nenda. Hawa.
Yamejaa humu lita 5. Lita 5,000 hapa. Hongera mwanamke. Uko vizuri.
Namshukuru Mungu. Kama nilivyowaambia mlango huu ukifungwa, mlango mwingine Mungu anafungua.
Mama Kanumba, unaoga lita ngapi? Maana mwanamke umetakata.
Nimependeza.
Umeng'aa.
Hasa ukiwa na Yesu ndani ya mwili wako.
Kuna raha yake Angel. Unakaa popote unapopata kanyinyi.
Sasa tuwai viwanja tu.
Sasa Mama Kanumba, tupe historia kipindi kile unalima Bukoba, na Bukoba inasifika kabisa kwa mazao ya migomba ya ndizi.
Sasa bahati mbaya mimi sijakulia Bukoba. Kama nilivyokuambia, babangu alikuwa mfanyakazi, alikuwa daktari. Kwa hiyo Bukoba tulikuwa tunaenda likizo. Tena wakati ule likizo ya kulipiwa na serikali mnakaa miaka miwili watatu ndo mnaenda likizo. Na mkienda likizo mnakaa wiki moja. Kwa hiyo mimi Bukoba sijakulia kabisa. Ila mamangu alikuwa mkorofi. Yule mama ndiye alifanya tujue Kihaya. Baba alikuwa na neno, ukifika pale mlango, hello daddy, morning daddy, morning. Ulogwe sasa mama mwambie mfuateni msomi mwenzenu. Ni Kihaya kwenda mbele.
Nyagara waitu. Yani karibu sana.
Ukifika tena pale tunagongana, ndugu zangu walikuwa wajafa. Anza wewe. Bwana wewe tumeshamalizana na baba. Mama, asante usemeje. Ile salamu ya jioni ndo mnaisalimu asubuhi. Anasema mama anasema tutaenda hivyo hivyo mpaka mtajua. Kwa hiyo mama akatupeleka mpaka tukajua Kihaya.
Hivi Muhaya akienda kwa Muhaya mwenzake na anahitaji kuomba maji ya kunywa, kwa Kihaya anasemaje?
Nishabama izigo kunywa.
Umesema?
Nishabama izigo kunywa.
Nasikia vizuri.
Awe.
Ndivyo ambavyo unaomba maji ya kunywa. Sasa hivi kuna vitu ambavyo sintofahamu vinatokea kwa makabila mbalimbali. Mtu akija mjini tena kuongea kikabila chake, akikutana na ndugu yake wa kabila lake, anaona kama ni ushamba hapa mjini. Unatamani uambie nini?
Huo ni ujinga. Mkataa kwao mtumwa. Mimi simewambia kwa baba na mama ni Mhaya. Sijakulia Bukoba. Lakini mimi ni Mhaya OG na nakiongea Kihaya.
Kitiko.
Na nimekuambia kwamba mamangu alikuwa mkorofi, ulikuwa huwezi kumsemesha Kiswahili. Anakuambia ongea Kihaya. Akija mgeni hata tukitaka kumteta hatuwezi. Lakini ukijua Kilugha tunaongea Kilugha. Leo hamna mboga. Karimu mkubi.
Karimu?
Karimu mkubi.
Yaani leo hamna mboga. Mtakula na nini kama hamna mboga?
Ndo hapo mnajipanga kisiri. Si mgeni kaja unaangalia kanyama labda kasamaki na nyie mmepika maharage au mchicha. Hapo karimu mkubi. Karimu mpelege.
Wewe unawezaje kutofautisha senene na panzi?
We senene tamu. Tena senene.
Senene chakula cha heshima.
Unawezaje kutofautisha senene na panzi?
Bwana tofauti sana. Panzi kwanza, panzi mnene, senene mwembamba.
Huwezi kusema kwamba labda huyu panzi kanenepa ndo senene.
Na umekuta nimezimaliza, ningekuonjesha.
Ningeogopa. Kwa sababu kutofautisha huwaga nashindwa.
Awe sisi senene ni kwa mfano ukija kwangu, labda wewe ni mkwe wangu umeoa binti yangu, nikikupa senene lazima ile asante yako ije na kitenge. Na mke wako akikupa senene lazima umpe zawadi ya kitenge.
Kwa nini kitenge?
Yaani unaheshimu kile chakula.
Sio zawadi nyingine.
Wala zawadi nyingine yote mpe, lakini huwezi kurudisha sahani tupu.
Nikajua ni kitenge.
Huwezi kurudisha sahani tupu kwa senene.
Fa mchezo ni.
Ah we.
Mara yako ya mwisho kwenda Bukoba ilikuwa lini?
Nimetoka juzi hata mwezi sijamaliza.
Na umeondoka na ndege nasikia.
Nakurudi kwa ndege.
Hebu tupe siri ya mafanikio. Benki inasoma shilingi ngapi? Manake ndege nayo gharama.
Namshukuru mwanangu Mama Tina. Aliniwezesha.
Mama
Mama Tina. Tina Makeup.
T.
Aliniwezesha.
Huyu wa Kariakoo. Huyu dada anauza makeup, Mama T wa T official.
Huyo huyo.
Kakuchukulia tiketi ya ndege.
Kwenda na kurudi. Na pocket money.
Yeah.
Tumpigie simu tajiri.
Pigia.
Mimi live nampigia.
Piga.
Nini haswa? Nauli ya ndege Bukoba sio mchezo wewe. Mama T official.
Mambo.
Poa. Bana, tuko live na Mama Kanumba nyumbani kwake hapa. Na wewe pia uko live. Mama Kanumba anasema wewe ndiye ambaye ulimkatia tiketi ya ndege kwenda Bukoba. Nini haswa kilikupelekea mpaka umkatie tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi na kumpa pocket money Mama Kanumba haswa?
Ni mama. Mama kama mama lazima atendewe haki. Kama kuna mahitaji anayo lazima umtendee. Kwa hiyo mimi niliguswa, ni mama yetu, ndio maana nikawa nimempatia tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Na ninachokipenda kwake zaidi ni kwamba ukimuomba hata kitu, ushauri nini, hasiti kukusaidia. Hata kama ni saa ngapi unampigia simu anakusaidia ushauri. Yaani vitu vingi, mfano mimi nilivyovipitia vingi, ndio kanisababisha niwe sawa kwa ushauri wake.
Ndio.
Kwa hiyo ninampenda tu hivyo, yani ni mama. Kwa hiyo anachokihitaji kama mama lazima atendewe na apewe kwa wakati.
Mama Kanumba ni mtu wa namna gani? Natamani tukusikie Mama T.
Wana namna gani kivipi wanakuuliza hivi?
Yaani unavyomuona tabia zake ni mtu wa aina gani?
Ni mama ambaye mwenye busara zake, ni mama mwenye heshima zake, yani ni mama mwenye vigezo vyote vya kuitwa mama. Ni mama ambaye ni mpole, anasikiliza watu, anashauri watu. Yaani ni mama ambaye ni mzuri kwa kweli. Sema katika dunia huwezi kuongelewa kila siku vizuri, lakini ni mama ambaye ni mama bora.
Neno lako kwa Mama Kanumba, na kusikiliza hapa live.
Ndio.
Neno lako zuri labda kwa Mama Kanumba au ushauri wako kwa Mama Kanumba.
Mimi siwezi kumshauri chochote kwa sababu ni mama. Mama utamshauri nini? Neno zuri la kwangu kwake, nampenda sana. Aendelee kuwa mama bora, asichoke. Sisi watoto tunapitia wakati mgumu, atushauri, atusaidie tufike kwenye malengo yetu.
Nikutakie mchana mwema Mama Tina kutoka Mama T Official.
Asante sana.
Saizi upo wapi?
Niko Kariakoo dukani.
Duka lako liko mtaa gani?
Msimbazi A Kariakoo.
Na linaitwaje?
Inaitwa Tina Makeup.
Okay. Asante sana bwana.
Bye, nashukuru.
Nimeona bwana. Hongera Mama Kanumba.
Asante sana.
Unajua unapompigia mtu simu na anatoa ushuhuda wa jinsi ambavyo upo, uko vizuri, anasifia, ni mtu ambaye anaguswa. Kutoa pesa yake mtu kuchukua tiketi ya ndege kwenda na kurudi sio mchezo, na mambo mengine na watoto.
Yaani kwanza mimi nilishangaa. Yaani kuna wengine wanasema natamani kwenda nyumbani japo sina wazazi, ndugu zangu wote wamefariki.
Ni saa hiyo hiyo tu. Siku hizi kumbe mambo yote yako kwenye simu, mitandaoni. Mimi nifikiri unaenda kukatia pale airport. Akaniambia wewe uko wapi siku hizi hata basi unakata online. Hii na titi tayari tiketi hapa.
Jiandae safari.
Ya,
Ukafunga mkanda.
kwa kweli
Ni mara yako ya ngapi kupanda ndege?
wakati enzi za uhai wa mwanangu nilikuwa naenda mara zote alivyokuwa statu, mara zote nilikuwa naenda na ndege Bukoba. Lakini baada ya kifo chake nikayumba.
Muda mrefu kidogo. Hebu tupe experience yako mara ya kwanza unapanda ndege. Ilikuwaje? Ulikuwa unatoka wapi na unakwenda wapi?
Ni siku nyingi sana. Wakati hata niko shule tunaenda na ndege, tunarudi na ndege. Kwa hiyo hata nilivyokuwa mtu mzima haikuwa ngeni sana kwangu.
Neno lako la mwisho kabisa Mama Kanumba.
Mimi neno langu la mwisho, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ameweza kunisimamia mapito yote niliyopitia mpaka saa hizi nikawa hapa. Pili, nawapenda wanangu wote wanaonisapoti kwa hili kwa lile, na washukuru sana. Wabarikiwe, Mungu asimame kati yetu.
Ukiachana na masuala yake ya kuigiza, ni shughuli gani ambayo nyingine inayokuingizia wewe kipato?
Shughuli nyingine ni watoto wangu, anayekuja na shilingi 5, anayekuja na shilingi 10. Naishi. Na namshukuru Mungu, watoto ninao wengi.
Bana, kama kawa tulikuwa hapa Kimara nyumbani kwa Mama Kanumba. Hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Mpaka Home. Tumezungumza mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na Mama Kanumba. Mjengo mkali kama ulivyoona, alivyoanza jinsi kujenga, kununua na kuboresha. Tuna kila sababu sasa kusema tunasepa. Nilikuwa na kijana wangu anaitwa Angel. Mimi naitwa Gabi, Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, Zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndo wale ambao tunaoga kama tunamwagilia tofali afu tunapendeza tu. Afu tunawaka tu. Nilikuwa na mama yetu kabisa, chuma cha muda wote, Mama Kanumba huyu hapa. Au sio bana?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.